So kwa wale ambao mmefungiwa akaunti zenu ndani ya TikTok, poleni sana, poleni, poleni sana, mnastahili ukimya wa dakika moja. Siku ya leo napenda kuwakumbusha kitu kimoja. Kuna event moja imetokea juzi ndani ya TikTok, kila mmoja amebaki anashangaa ni kwa nini imetokea. Event hiyo ni kufungiwa kwa akaunti nyingi sana za TikTok, hasa za wale watu ambao ni maarufu. Unajua ni kwa nini wamefungiwa? Sababu kuu ni moja. Kwa wale wote ambao wamefungiwa akaunti zao, kama unajijua wewe ni mmoja wa watu ambao huwa mnatafuta follower kwa njia ambayo si sahihi, lazima utafungiwa akaunti yako. Kwa wale wote ambao walitafuta follower kwa njia ambayo haikuwa sahihi, hiyo ndo sababu kuu ya wewe kufungiwa akaunti yako. Na pia kwa wale ambao wanatumia content ambazo sio setup zao, namaanisha kwamba ujue unaweza kuseti content za kawaida afu ukawa yani unaweza kuwa umefanya setup ya account yako ikawa na content za kawaida, lakini mwisho wa siku ukawa na post content za biashara. Ni kitu ambacho kitapelekea kufungiwa kwa account yako. Lakini kikubwa hasa kwa wale ambao wamefungiwa account zao za TikTok ni kutafuta follower kwa njia ambazo sio sahihi, au ni kufanya activities ambazo si sahihi, hasa kufollow watu wengi kwa wakati mmoja na kuunfollow watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia si kwamba kufollow kwa unfollow kwa unaweza ukaunfollow leo hii ukafanya hizo process za kufollow na unfollow, lakini mwisho wa siku jua kwamba ile history ya kufollow na unfollow inabaki kwenye account yako. Kumbuka kwamba kama ushawahi kufanya hivyo, na ni lazima utapitia changamoto za namna hii. So wewe ndo unaanza kukua TikTok, wewe ndo unaanza kufungua akaunti yako mpya ndani ya TikTok. Hakikisha unafuata taratibu zote za TikTok. Usiforce kupata watu ndani ya TikTok. Watu waache waone kazi zako wewe mwenyewe. Kama ni kuwa famous, utakuwa famous kwa juhudi zako wewe mwenyewe, lakini ukitumia nguvu kubwa kutafuta watu ili uwe famous ni kitu ambacho hakiwezekani, na hata kama kikiwezekana, madhara yake mbeleni ndio yanakuwaga kama hayo. Kwa wale sasa ambao tayari washafungiwa akaunti zao, inakuwa ni vigumu sana kuanza upya. Na si kwamba wanashindwa kuanza upya, wanaweza kuanza upya, lakini hawezi kuwa kama mwanzo unapofikia, kwa sababu unapofungiwa akaunti yako inapokuwa banned, ina maana kwamba content zako zote zinapotea, kila kitu ulichokuwa ushawahi kuposti kinapotea. So ukiambiwa uanze mwanzo kwa njia namna hiyo, inakuwa ni ngumu sana. So kwa wale ambao mmefungiwa akaunti zenu ndani ya TikTok, poleni sana, poleni, poleni sana, mnastahili ukimya wa dakika moja. Poleni sana sana sana. Na wewe ambaye hujafungiwa, usifurahie mwenzako kufungiwa akaunti yake, kwa sababu huwezi jua akaunti yake ilikuwa inamsaidia vipi hapo mwanzoni. Wengi wako kwenye majonzi, wengi wako kwenye hali ambayo hawakutarajia nini ambacho kingetokea. Lakini pia washukuru kwa sababu tayari walishakuwa na fans zao na fans wataendelea kuwatafuta, lakini itakuwa ngumu sana kwao, ila kila kitu kitakuwa okay. So asante sana na bye bye.